Huyu si mwingine ni rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia akiwa katika hafla hii fupi ya Young Africans iliyoandaliwa kwa lengo la kuzindua kitabu cha kihistoria ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Wallace Karia alipopewa nafasi ya kuzungumzia juu ya jambo hilo, akasisitiza pia juu ya kile ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya, na hiki si kingine ni kuonyesha ushirikiano na mashirikisho ya soka duniani kote ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri, ili kujiweka katika mazingira sahihi ya wao kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. Tunaifahamu vyema juu ya Young Africans namna ambavyo ilivyo, ni klabu ambayo imenyooka kweli kweli, ni klabu ambayo of course ni nyeusi kwao ni nyeusi na nyeupe kwao ni nyeupe. Na hapa kupitia rais huyu wa shirikisho la soka Tanzania amewaomba Young Africans waweze kuendeleza utamaduni wao huo wa kufanya vitu kwa kupindisha, wafanye vitu katika hali ya unyoofu, wawe na mshikamano na umoja, upendo na kila kitu, ili kuweza kufikia malengo ya kupush mpira wa Tanzania katika ramani ya dunia. Naam, huyu ni Wallace Karia, na kupitia fursa ambayo alipewa kuzungumza juu ya maendeleo ya Yanga, binafsi ameeleza kwamba miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa zaidi kwa miaka 4 sasa mfululizo katika ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania hususan Afrika Mashariki na Kati, basi ni Young Africans. Takwimu zao zinaonyesha wazi kabisa ni timu ambayo iko very organized, ni timu ambayo iko stable, ni timu ambayo ina kila kitu ambacho pengine ni kizuri katika kwa namna moja ama nyingine, na hicho ndicho ambacho huo ndio uhalisia ambao.